Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki sasa anazitaka jamii zinazoishi katika eneo la kaskazini mwa nchi kukomesha uchochezi dhidi ya walimu wasio wazawa wa eneo hilo ili kuzuia mashambulizi ya kigaidi ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu ama walimu 30 katika muda wa miaka 5 iliyopita. Akiongea mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu elimu, Kindiki alihimiza tume ya kuajiri walimu kupunguza kipindi cha huduma cha walimu wasio wenyeji katika kaunti za kaskazini mashariki kwa sababu ya utovu wa usalama.
So some of the threats are coming from the local communities themselves, and we must therefore look towards engaging local communities to accept the reality that they don't have enough teachers and they will rely on teachers from elsewhere. And even as they work towards generating their own adequate capacity of local teachers, they will still need non-local teachers to fill that gap. So when they incite harm on non-local teachers, they are actually harming the education of their own. We have taken the decision that all teachers will be evacuated and pooled at safe points, and then they will be escorted to and from school until we flush out the current threat, mainly in Garissa, Wajir, southern Wajir, and much of Mandera County.